Wasahlan.
Alaikum.
Wa salam.
Shikamoo.
Habari za kweli?
Kheri alhamdulillah.
Hamjambo.
Habari za hapa?
Nashukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Mko salama?
Ndio hivyo tukujalia tuko hivi.
Naam.
Karibuni wote.
Asante sana.
Wa alaikum salam.
Habari ya leo.
Naam. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Habari za hapa?
Shinyanga.
Karibuni.
Tena nitakupigia tena baba.
Aha. Sawa.
Alaikum.
Hali.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaimu mwenyekiti wa mkoa wa BAKWATA mkoa wetu wa Shinyanga, ndugu mwenyekiti wa wilaya ya Shinyanga, ndugu yangu Alhaji Ale, Mheshimiwa mwenyeji wetu Imamu Mzee Shumbe, ndugu mwenyekiti wa BAKWATA wa kata hii, basi na taadhima, naomba nianze kwa utangulizi. Naambia moja kwa moja ratiba tutakayoenda nayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoagiza kwa mujibu wa ratiba yako ya ziara katika wilaya ya Shinyanga, leo tuko kwenye eneo mawili. Tumeanza na kata ya Lohumbo, lakini baadaye tutakuwa kwenye kata ya Tinde. Na pamoja na hayo, niseme tu kwamba nitumie nafasi hii kumkaribisha Mzee Shumbe, mwenyeji wetu, atupigie Fatiha alafu tuendelee.
الفاتحة.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب.
Amin. Amin.
صلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم.
Baada ya dua ya ufunguzi, naomba nianze kutambulisha ngazi ya wilaya hadi ngazi ya msikiti pamoja na ngazi ya kata. Alafu baada ya hapo tutampa nafasi katibu wa mkoa na yeye atambulishe viongozi waliofuatana na mheshimiwa mwenyekiti wetu, kisha atarejeshea ili na mimi nimkaribishe mwenyekiti ili aendelee na ratiba. Lakini kabla ya pale, ndugu wenyeji wetu, viongozi wa kata ya Lohumbo, ilianza kutangulia kwamba ziara ya mwenyekiti katika wilaya yetu alipenda akutane na viongozi wa kata na wa msikiti. Taarifa nilizozipata kwa katibu wa kata, mmetekeleza kama tulivyoagiza. Pili, atapata nafasi mwenyekiti atazungumza. Baada ya hapo, tutatoka nje kwenda kumpa heshima ya kupanda mti kama ishara ya ziara yake. Wahusika mtatu, baada ya kupandwa mti mtatuzungusha eneo lenu kwa utambulisho. Baada ya kumaliza kutambulisha, mtatuingiza kwenye jengo, tutaliangalia angalia, tutapata taarifa fupi. Baada ya hapo, ziara yetu itakuwa imeishia. Huo ulikuwa utangulizi ili kila mtu ajue kwamba hii ziara ikoje. Na mwenyekiti kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa mkoa anafanya hivyo kukagua maeneo na kuyafahamu, ikiwa ni pamoja na kujua miradi ambayo inaendeshwa kwenye mkoa wake. Anafanya kwenye wilaya hii, atakwenda na Kahama baadaye kisha. Na ni pamoja na kujua miradi mkakati, lugha za kisasa, miradi mkakati ambayo watu mnashughulika. Hapa ndio sehemu yenu ya kusema yale ambayo yanahitajika ili yaweze kuyafanyia kazi. Baada ya utangulizi huo, nianze tu kusema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo viongozi wa misikiti jirani, naomba kwa pamoja wanyoshe mikono bila kujali nafasi zao, ngazi ya kata, ngazi ya msikiti, popote walipo wanyoshe mikono. Nimeona wako watano, sita. Nimetoka shuleni siku nyingi Ukiambia mkono naonyesha ili watu wapate hali halisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo viongozi wa kata wa halmashauri ya kata, lakini pamoja na baraza la mashehe najua wapo. Taarifa nilizonazo za kiofisi ni kwamba Shehe wetu wa kata yuko safarini, lakini imamu yupo. Wajumbe wa baraza la mashehe wa kata hii, naomba unyoshe mikono, ukiongozwa na mzee Shubu. Na wajumbe wa halmashauri ya kata kwa pamoja, naomba mnyoshe mikono. Na baada ya hapo,
Kwenye kikao.
naomba nitambue kuwepo kwa wajumbe wa halmashauri ya wilaya.
Niko kwenye kikao. Pigia.
Nitawasimamisha msalimie tu, ikianzia na mjumbe wangu Hussein Heri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya, lakini naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe mjumbe wetu wa halmashauri ya wilaya Mheshimiwa Hamisi Sita. Toe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi niko kwenye hatua ya mwisho mwisho hivyo. Baada ya hapo, nitambue kuwepo kwa mwenyekiti wa halmashauri ya kata. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naomba vile vile nitambue kuwepo kwa katibu wa kata hii ndugu yangu Mashaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kama wapo ambao nitakuwa nimewasahau, lakini kwa kifupi na turidhie tu kwamba itifaki imezingatiwa. Baada ya maelezo hayo ya utambulisho wa nafasi za kata, misikiti na wilaya, msafara huu wa ziara hii yupo mwenyekiti mwenyewe wa wilaya. Atapata nafasi, atasema machache, kisha atamkaribisha mwenyekiti ambaye ni mgeni. Baada ya hayo, nirudishe ukanda huu kwa katibu wetu wa mkoa ambaye ndio amefuatana na katibu na mwenyekiti wa mkoa, atambulishe viongozi alafu amalizie, nimkaribishe mwenyekiti tuendelee na ratiba. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri BAKWATA Mkoa, Mheshimiwa wajumbe ambaye tumefuatana wa Halmashauri ya BAKWATA Mkoa pamoja na mwenyekiti wa wilaya, katibu na viongozi kwa ujumla, tumefika katika ile eneo ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa. Basi nichukue fursa hii niweze kutambulisha msafara tuliofuatana nao, lakini kabla ya hapo niweze kukujulisheni kwamba tunaye mwenyekiti wa halmashauri hivi sasa ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga. Nafikiri ndo mara ya kwanza baadhi yetu kumuona kwa kuwa ilipita muda mrefu, tulipata msiba wa mwenyekiti aliyepita, lakini tumepata mwenyekiti mpya. Lakini katika ziara za kata, hii ndio kata yake ya kwanza, sababu alikuwa na ziara ya wilaya, lakini katika kata za hiyo wilaya. Kwa hiyo hii kata yake ya kwanza na hii ziara ni mwendelezo. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa Lohumbo, mwenyekiti wetu mtamuona zaidi inshallah, ili kusudi hata katika maeneo mbalimbali tutambue kwamba tuna mwenyekiti wetu. Nimesimama kwa ajili ya kutambulisha kwanza Mheshimiwa Sheikh Balilusa Khamis Mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa ndio kiongozi mkuu katika msafara wetu na ndio ziara yake ambayo tumefuatana. Lakini vile vile nafikiri atasimama tutakutana kwa nafasi nyingine inshallah. Tunaye mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, mzee wetu mzee Ramadhani Mzirai, anaweza akasimama akatoa salamu ili aonekane.
Wa alaikum salam.
Lakini vile vile katika msafara wetu wa mkoa tumefuatana na mhasibu wa BAKWATA mkoa mzee Abbas Muhammad Abbas, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nashukuru sana.
Halikadhalika katika msafara wetu tumefuatana na mjumbe wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Shinyanga, kwa sababu katika ziara za mwenyekiti wetu kila anapokwenda huwa tuna jumuiya hizi zinafuatana. BAKWATA kama inavyojulikana, tuna jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana ambayo ipo kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya msikiti. Kwa hiyo hata katika mkoa uongozi huu upo. Hivyo tunaye ndugu yetu Ustazi Hussein Khair Juvikiba mkoa wa Shinyanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini vile vile tumefuatana na ndugu yetu ambaye yeye ni mwanahabari Skymark, ambaye ni imam msaidizi Sky Master, sorry, Sky Master. Nafikiri hili neno kidogo tunalifahamu, Sky Master, mwanahabari upeo wa juu, ni imamu msaidizi wa msikiti wa kata wa Mufti Issa Shaaban Simba, anaitwa Ustazi Zaidi Tambwe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa hiyo ndugu zangu, bila kuchelewesha muda, hawa ni viongozi ambao tumefuatana nao katika ziara hii, na tunashukuru sana kwa kuteua muda wenu na kuweza kutupokea na kuweza kuwa na sisi, na vile vile mtambue mwenyekiti ambaye tunaye. Lengo kubwa katika harakati tuweze kumuunga mkono inshallah. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, na shukuruni sana, niweze kurudisha kwa katibu kwa ajili ya ratiba inshallah.
Asante katibu wetu wa mkoa BAKWATA, kijana wetu, mimi ni mpo wangu kwa jina sijui kama alikumbuka kulitaja, anaitwa Ali Idrisa. Baada ya maelezo hayo ya kina kwa ngazi ya mkoa na dhumuni halisi ambayo limetolewa na mwenyeji na mkuu wa msafara, mratibu wa msafara, nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu wa BAKWATA wa wilaya yetu ya Shinyanga ili aseme machache kisha aendelee na ratiba kama alivyoipanga. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa Katibu wa mkoa, Waheshimiwa wajumbe wa mkoa na waheshimiwa ndugu zangu wa wilaya nzima kwa ngazi zilizotajwa, narudia tena kusema salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana wilaya ya Shinyanga, na maeneo haya ndiyo mwanzo wa chimbuko la wilaya. Ngazi zetu za baraza zinaanzia ngazi ya msikiti, msikiti unaunda kata, kata unaunda wilaya. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo Shinyanga. Tulifarijika sana kipindi tayari umekuja kujitambulisha kwetu wilayani na ukapenda uzitambue, utambue matawi yako, maeneo yako ambayo unaweza kuyasemea, kuyasimamia na kuyapangia shughuli zako za kimkoa. Baada ya kutupa kazi hiyo, tumejiandaa kwa kata zetu sita,
Nane.
kata zetu nane, tukapanga ratiba tuanze na kata hii. Kwa hiyo sisi ndio kata yetu ya kwanza, lakini napenda kusema niwapeni hongera kubwa. Kabla hajashukuru yeye mwenyekiti, niona chapati kaibakiza, kwa hiyo alhamdulillah, imekuwa safari njema. Mwenyekiti, baada ya kuwa umefika hapa, haya ni maeneo ya kata yetu ya Lohumbo na utayasoma vizuri katika makaratasi yako, misikiti ilivyo, viongozi walivyo, lakini si kusudio kubwa, lakini kusudio kubwa ni kufahamu na kufahamiana na kuona maeneo yako yakoje. Maana unaweza kwenda kwenye vikao kule vya kitaifa, unaielezea Shinyanga, utaielezaje? Unaambiwa bwana, kule kuna tatizo kadhaa, hujafika ukaona. Lakini tunakushukuru sana kwa sababu umetaka kushuhudia mwenyewe maeneo yako, uyaone jinsi hali yake tulivyo navyo, uone harakati tulionazo, uone mapungufu tulionayo na mafanikio tulionayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni kata ya Lohumbo, tupo katika msikiti mkuu wa kata. Sintapenda kuzungumzia, lakini kuna mwenyeji wetu ndio anaweza kutueleza kwa nini tupo kwenye bati leo. Tulizoea kuwa kwenye msikiti una feni. Kwa hiyo leo atatutambulisha tupo hapa kwa minajili gani na nini kinachoendelea. Basi nikukaribishe imamu wetu ili uweze kutupa muhtasari kwa eneo lako inshallah. Karibu mzee Songe.
Naomba kwanza kabisa naomba mniruhusu nikae kwa sababu hali sio nzuri kusimama.
Inshallah. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Awali kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kukutanisha leo viongozi wa ngazi zote zilizotajwa, kiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Shinyanga BAKWATA. Kwa kifupi, sisi tulipata athari ya kupitiwa na reli ya SGR, ndio ule msikiti wetu ikabidi kuvunja, tukapita tukafanya harakati. Baada ya kupata pesa zile, tukaja kununua eneo hili. Baada ya kununua eneo hili, tukashauriana kwamba hapa lazima tujenge msikiti wa muda kwa ajili ya kuwa tunakutana kama ofisi. Tulipomaliza kujenga hapa, tukaanza harakati sasa za kujenga msikiti rasmi pale. Nafikiri umeonekana na mtatoka kwenda kuuona hatua tuliyofikia. Tumeanzia chini mpaka kufika juu, sasa tumepaua. Tumebaki na hatua chache sana ili tuweze kumaliza. Mwenyezi Mungu akijalia, tunatarajia ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani basi tutakuwa tumeshahamia kwenye msikiti wetu mpya. Harakati zingine kuhusu masuala ya dini ni mtihani hasa wa kutoka sisi kama viongozi. Eneo letu la kata hii ya Lohumbo linachukua sehemu kubwa sana. Sasa kutoka kufika huko ni mtihani kutokana na athari ya kukosa vyombo vya usafiri. Vyombo vya usafiri ndio vinaweza vikakusaidia ukafika mahala kwa wakati. Hilo ni tatizo moja miongoni mwa matatizo tuliyonayo. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe uliofuatana nao, timu nzima iliyoko hapa, hayo ndio machache kutokana na muda iliyopo ndani ya msikiti wetu, lakini tulikuwa tunahitaji mambo mengi na maelekezo mengi na taratibu nyingi kutoka kwako mwenyekiti. Nafikiri yatakuwa yametosha kwa sababu yapo mengi, lakini muda Tunakuwa nao hautoshi, kwa sababu ziara yenu bado inaendelea. Naona niishie hapo, nimewasilisha.
Shukrani kiongozi wetu kwa utambulisho huo, nafikiri na wengine utafuatia zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa tumeamua kwamba maeneo tupate ya kutosha, kwa sababu tuna ujenzi wa madrasa na kuna ujenzi ambao tuna plani tuizungumza na viongozi, tuje tuweke ramani vizuri, tupate madrasa za kisasa, tujenge ofisi, tujenge na kumbi za kuwa tukikutana katika shughuli zetu za Kiislamu. Hizo nafikiri zitakuja hapo baadaye, tutapendekeza michoro ili uwanja wetu huu uweze kupendeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nikukaribishe tuweze kuongea na viongozi na ndugu zetu waliohudhuria ambao wanahitaji kusikia mawili matatu kutoka kwako na viongozi mbalimbali. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa viongozi wa ngazi ya mkoa niliofuatana nao, viongozi wa wilaya Shinyanga, viongozi wa kata na viongozi wa misikiti, bila kusahau wajumbe wa baraza la mashehe, uwepo wenu unatupa nguvu na tunafurahi kuwaona kushiriki nasi katika jambo hili. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nitumie fursa hii kuushukuru uongozi wa wilaya. Uongozi wa wilaya waliweka ahadi kwamba watatutembeza katika kata mbalimbali kwa lengo la kushuhudia harakati mbalimbali za dini, lakini pia ni sehemu ya kujuana pia kama viongozi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa dhima katika kipindi hichi cha kuhakikisha bendera ya Uislamu ya kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah inaendelea kupepea na kustawi katika ardhi hii. Hilo ni jukumu letu sisi kama viongozi tuliopewa dhamana na watu tukaaminika, hatuna budi tutekeleze hilo, na Mwenyezi Mungu inshallah atuandike miongoni mwa watu waliofanya juhudi. Katika shukurani zangu pia niweze kushukuru viongozi wa kata hii ya Lohumbo kwa mapokezi mazuri. Nathamini sana na ninakushukuruni sana kwa sababu kuacha shughuli zenu mkaacha mambo yenu kwa ajili ya kuja kunisikiliza mimi kwamba nakuja kuwatembelea. Nikiangalia, nilikuwa nateta hapa na katibu wangu, mandhari hii ninayoiona inaniwazisha sana kuona alhamdulillah, tumekuja Lohumbo, tunakuja kukuta viongozi wa dini ni watu wenye ule muonekano kwamba ndio wanastahili kuwa viongozi, watu wazima wanajitambua, wanaopenda dini yao. Nimejaribu kumuuliza hapa katibu, katika Wilaya yetu ya Shinyanga pale mjini ni misikiti gani unaweza kwenda kuja kuta watu wa fani hii? Katibu kainama akasema hakuna. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akupeni husnul khatima, mwisho mwema. Kiluhumbo mimi si mgeni, lakini kwa nafasi hii ndio mara yangu ya kwanza. Lakini Luhumbo nimeshafika hapa mara nyingi sana kwa shughuli za dini. Kipindi hicho marehemu Mufti Simba akiwa shehe wa mkoa, kila mwaka mlikuwa mkimkaribisha mtume hapa Luhumbo, na nilikuwa ni miongoni mwa waambata wake ambao tulikuwa tunakuja na madrasa hapa katika shughuli zilikuwa zikifanyika hapo maeneo ya msikiti wa zamani. Nimekuja naye huku miaka yote katika kipindi cha uongozi wake. Hata nakumbuka maulidi ya mwisho, wakati umetoka huku tunarudi, kabla hajapata heshima hiyo, tulipita njia ya nyuma nyuma hiyo, tukavuka reli mahala fulani, tukatokea Mwawaza kule. Lakini tukiwa hapo njiani hapo, sijui kama watu waliona sijui, lakini tuliona kuna nuru kubwa ya nyota nyingi kwa pamoja wakati tunarudi usiku huo. Kulikuwa kuna giza sana, lakini nyota nyingi sana ziliangaza zikatoa nuru. Wote tumekaa tumekuwa tunaangalia hii hali ni nini. Kama ni vimondo huwa ni kimoja tu kinapita, lakini hapa ni nyingi kwa pamoja, yaani kama vile mnavyoona linapopigwa fataki linavyojiachia na kutoa nuru, ndiyo hali tuliiona. Baadaye tunafika mjini siku ngapi? Mufti Hemedi amefariki. Mara yeye kachelewa, kaenda kule, watu walikuwa tunakusubiria tukukabidhi nafasi hii. Nafikiri ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi yake alikuwa akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekuja naye sana hapa kwa nafasi hizo. Kwa hiyo kimji mimi si mgeni, nimeshakuja sana, lakini kwa nafasi hii ni mgeni, ndio mara yangu ya kwanza. Ninashukuru kwa kuwakuta viongozi wenzangu, watendaji wenzangu. Mimi tangu nimepata nafasi hii sipendi sana kuzungumza mambo ya kishehe kwa sababu mashehe wenyewe wapo na hapo baraza la mashehe lipo. Mimi katika ziara zangu hizi napenda sana kuzungumza, kukumbushana na watendaji wenzangu ambao kwa mujibu wa katiba tuna majukumu ya kutekeleza shughuli za baraza kila siku. Tunaamka na fikra baraza litakuwaje, tunalala na fikra baraza litakuwaje. Tukisema baraza, maana yake ni uongozi wa watu unashughulikia masuala ya Waislamu katika nchi ya Tanzania, sio hivyo?
Naam.
BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kwa hiyo neno baraza limetumika, ni msamiati wa Kiswahili, lakini najua ni kile chombo cha wajumbe kadhaa ndio tunaunda nini baraza hilo la kusimamia Waislamu Tanzania. Sasa tupo kuanzia ngazi ya msikiti, alhamdulillah. Naona hapa viongozi wa msikiti wapo, viongozi wa kata wapo, viongozi wa wilaya mpo. Tukiwa kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tuna dhima. Ukilikariri hili neno inawezekana BAKWATA BAKWATA inazungumzwa kwa ufupi ufupi, lakini ukikaa tu kimya peke yako kamua Mwenyezi Mungu na kuomba unipe ilhamu niweze kujua hili neno Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni nini. Ulikariri tu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, utakuja kupata kwamba ni chombo kikubwa sana chenye heshima kubwa sana chenye dhamana kubwa sana. Wewe unamsimamia kila aliye Muislamu katika nchi hii. Ukishafahamu hivyo kwamba BAKWATA ni chombo kinachosimamia Waislamu katika nchi hii, kila anayezaliwa Muislamu huduma zake za kiroho anazipata kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sasa tunapaswa sisi viongozi twende mbali zaidi kuona wajibu na majukumu tulionayo.
Nikiwa na maana kwamba kwa utangulizi huu, fikra zetu viongozi kuanzia ngazi ya msikiti, viongozi ngazi ya kata, viongozi ngazi ya wilaya, tusijenge fikra na mazoea ya kuona kwamba wajibu wetu sisi ni ndani ya jengo hili tu, anayekuja humu ndani ndio tunamtambua, asiyokuja humu ndani sisi hatumtambui. Na tunajiona kwamba sisi ni wale tunaikuja kuabudu hapa, lakini yule Muislamu ambaye yupo mnamjua ni Muhammad, ni Ahmed, ni Abdullahi, ni Omar, yupo hapo. Kila adhana ikitoka, jua linachomoza mpaka linatua, yupo zake kwenye biashara zake, kwa shughuli zake, yule mnamuona hahusiki na nyinyi. Tubadilishe mtazamo wa fikra hiyo kwamba wajibu wetu sisi ni kusimamia wanaokuja na wasiokuja, wote wanatuhusu, madhali ni Waislamu. Kwa hili basi nakuombeni mzee wangu mzee Shomvi na kamati yako msikiti, shekhe hayupo, baraza la mashehe lipo, siwezi kuwaagiza mimi baraza la mashehe, lakini ni sehemu ya wajibu wao, ila wewe kwa kuwa ni imamu na kwa picha nyingine ni mwenyekiti, si ndivyo? Kwa mujibu wa BAKWATA hatuna mwenyekiti wa ngazi ya msikiti, ila ni nani? Ni imamu. Kwa hiyo nikisema kwako wewe kama imamu, ni kuombe mzee wangu, dhamana ulionayo ya kuwa imamu katika msikiti huu, tena ndio msikiti mkuu wa kata hii Lohumbo, kiasli ina Waislamu wengi sana. Sijaja katika matembezi ya kawaida, lakini ile hali niliyokuwa nikija nikiiona kwenye shughuli zile kwa ajili ya Mtume, Waislamu walikuwa ni wengi sana. Naombeni kuanzia ngazi ya msikiti, neno la Mungu limfikie kila Muislamu katika ardhi hii, kwamba muwafahamishe kwamba Uislamu unawahitajia, yaani kama jinsi wao wanavyohitajia Uislamu. Hawaji hapa wala hawashiriki chochote hapa, lakini akiwa na ndoa nyumbani kwake hafungishi ndoa kipagani. Sina kuja hapa shekhe, mimi nimekuja tarehe fulani na ndoa, na wewe unasimama hapa, ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu Muislamu ametualika, sio hivyo? Tunaondoka tunakwenda, ni ndugu yetu, sawa. Na ndoa inafungwa. Yupo huko mitaani, hana mpango wa dini wala haji hapa, lakini akifiwa atakuja mzee, anakugongea na mlango, nimefiwa, mama yangu amefariki, baba yangu amefariki, mke wangu amefariki, mtoto wangu amefariki. Asubuhi unakuja hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unatangaza Waislamu twende tukazike, tunakusanyika kwa kufanya nini? Kuzika. Sasa kama tunawapa umuhimu huo, au wao wanatupa umuhimu, wao wanajitambua, wameghafilika, lakini wanajitambua kwamba wao hawana jeuri, ila mwisho wao ni wapi? Ni msikitini. Wanakuja, hawaoni aibu, wanakuja, na sisi tusiwaonee aibu kama wanavyotufuata kwa mahitaji yao, na sisi tuwafate kwa mahitaji ya dini. Kwa hiyo niombe kuanzia ngazi ya msikiti ambayo na halmashauri, nina kauli nayo halmashauri ya msikiti, nina kauli nayo halmashauri ya kata. Nashukuru nimekuwa na mheshimiwa mwenyekiti wa kata, nimekuona katibu wa kata. Haya nayaomba haya, tafadhalini, kama nilivyoomba siku ile kwenye mkutano wa ziara yangu ya kwanza pale tulipokutana mjini, ninaomba ngazi ya kata tuhakikishe tunasogea kwa karibu zaidi kutoa ushirikiano wa nguvu zote kuhakikisha mambo ya dini kupitia msikiti hayakwami. Kwa hiyo kata ishirikiane na viongozi wa msikiti, mpange mpango maalum wa kwenda kutambua Waislamu kila mahala walipo, sio kwa kukutana naye tu kwenye kahawa, huyu harusi mtoto fulani alizaliwa pale. Yani kwenye msikiti wetu huu kwa kuna daftari lenye orodha ya Waislamu wote hapa, walio hai kiimani na wasiokuwa hai kiimani. Kwa hiyo mfanye kazi hiyo. Sisi kule mjini kupitia Masjid Mufti Simba Tokea enzi na enzi tuliona umuhimu wa kushirikisha jamii ya Waislamu katika mambo yanayohusu dini yao. Tukateua viongozi wa maeneo tuliowapa majina mamurshidi, mfano kama vile ilivyo sio mabalozi, sawa. Kisiasa wanaitwa mabalozi, kidini tunawaita mamurshidi, wanayehusika na mambo ya Waislamu na Uislamu tu. Kwa hiyo kwa mujibu wa eneo hili la Lohumbo, mnaweza mkalipangia jiografia kwa hapa mjini, mkatoa kama vile mitaa mitatu minne mitano hivi, sawa, mkaweka mamurshidi na mamurshida. Murshidi mwanaume, murshida mwanamke. Mwanaume anasimamia general mambo yote kwa kushirikiana na huyu mama ambaye atakayekuwa anahusika na mambo nani ya kina mama. Sasa huko wao watakuwa wanaleta ripoti ya kuona umekwama nini, wanahitaji nini kwa ajili ya kuleta masuala hapa msikitini. Muislamu akishajulikana na akawajibishwa, hilo tu la kujulikana, na mkawaambia Waislamu wote wa eneo hili, mwakilishi wa imamu, mwakilishi wa shekhe, mwakilishi wa kamati ya msikiti, mwakilishi wa kamati ya halmashauri ya kata katika eneo hili ni fulani. Kwa hiyo Waislamu wote mambo yao yote yanahusu imani na anahitajia nguvu ya pamoja ya dini, basi aonwe fulani ndio atakaleta habari wapi. Msitue na nidhamu na heshima. Kiongozi uende mahala kwa heshima na taadhima ya kuitwa kwa utaratibu maalum, sio kama ilivyo kwa miji yetu huko ya Usukumani. Mambo ya dini imekosa mwelekeo kufikia hatua tunaenda kwenye matukio ya Waislamu kama viongozi kwa kupitia kile kitenga cha Sumbantale mtaani, anapita anatangaza leo msiba mahala fulani, ndio tunakwenda kwa design hiyo, yaani mpaka imamu mpaka shekhe, ya bwana, umesikia hivyo basi twendeni. Huo sio utaratibu. Uislamu ni dini ya nidhamu, ni dini ya nidhamu, ni dini ya utaratibu. Kila kitu cha Uislamu kinakwenda kwa mfumo maalum uliopangwa na taratibu za Mwenyezi Mungu. Waislamu hawatendi ovyo ovyo. Kwa hiyo niombe kwa kuanzia hapo, kwa kuwa tupo katani na ndiyo kata yangu ya kwanza katika nafasi hii niliyojaliwa kupewa na Mwenyezi Mungu, na ninakuombeni mniombee sana kwa Mwenyezi Mungu. Sisi sote tuombeane dua kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kufikisha jahazi hili salama. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uwezo, Uislamu usio kaanguka katika mikono yetu. Nakumbuka alikuwepo mzee mmoja maarufu sana, nafikiri ni mzee wake na sura inanijiajia. Mzee nani alikuwa anakaa mtaa huu ambaye mufti alioa kwenye familia hiyo, si ndio nyinyi? Atakuwa ni nani sijui? Katibu Mzee nani alikuwa anaitwa? Mzee Ahmadi. Mzee Ahmadi, babake Amiri Lulu na wengine wazee wengi tulikuwa tunaona mara kwa mara walikuja mjini kule kwa ajili ya mambo ya dini. Walipambana mpaka Mwenyezi Mungu akawachukua, wameacha dini kwenu nyinyi. Dini ni uongozi wa dini ni kupokezana nini kwa lugha ya siasa, kupokezana kijiti. Kwa hiyo na nyinyi mhakikishe katika kipindi chenu mbebane na dini hii. Mungu atakapokuja kuwachukua kwa muda wenu kufika, muwe mmewaandaa watu ambao wataendeleza dini hii. Msipowaandaa watu wakajua umuhimu wa nyumba hii, wakawa free katika maisha yao, kuna hatari ya kuja kuongozwa Uislamu huu na watu wasiojulikana. Kuna hatari Uislamu kuja kuongozwa na watu ambao kimaadili walikuwa hawastahili kuwa viongozi. Kwa hiyo tuanze kampeni. Mtume na maswahaba walitoka, hawakusubiria matatizo kuwafata msikitini, walikuwa wanatoka kuwafata watu. Walikuwa wakiugua watu. Miongoni mwa akhlaqi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema yuhibbu alfuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yushayyi janaizatahum wa la yahqiru faqiran Mtume sallama tabia zake yeye na masahaba, kwanza ilikuwa vipenzi kuliko wote kwa Mtume walikuwa ni wale mafakiri. Mafakiri walipendeza sana katika uso wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio waliouhami Uislamu, wale watu duni wasiokuwa na majina, wasiokuwa na vishindo mjini, wale watu wanaonekana masikini, wale ndio wale ambao mzee Shomvi ukisema jamani, hali ya eneo letu la msikiti majani imekuwa mengi, njooni tufanye usafi, watakuja wale mafakiri na masikini. Hao ndio Mtume aliwafanya nini? Aliwaenzi. Tofauti na sasa viongozi tumekuwa tuna bezi sana kwa watu wenye nafasi kubwa, watu wenye uwezo, watu wenye nyadhifa mbalimbali. Wale ndio imamu, shekhe, mwenyekiti, katibu. Anaona kwamba hakuna kikao kizuri, hakuna rafiki mzuri, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kutembea kwake ila kwa mtu mwenye moja kati ya sifa hizi, awe tajiri. Ndio tunapenda watu kama hao. Mashehe zangu siwafundishi, nawaomba wajumbe wa halmashauri kupitia mzee Shomvi na wajumbe wa baraza la mashehe. Kwa upande mwingine, mimi ni mjumbe wa baraza la mashehe ngazi ya wilaya, nina kauli kwa mashehe wa ngazi ya nini ya kata, kuwaomba kwamba tubadilishe nini msimamo. Mtume aliopenda mafakiri, sawa, na alikuwa kwenye jobless zao, ndio Mtume alikuwa anapenda kwa nini kukaa nao, na alipokuwa akisikia fulani anaumwa, alikuwa anaondoka pamoja na masahaba kwenda kumtembelea mgonjwa, sawa. Lakini akisikia kuna mtu amefariki katika wale masahiba wake mafakiri na maskini, Mtume alikuwa mstari wa mbele kwenda kuonyesha ushirikiano nao. Hasa ni kuombeni, hasa kwa ngazi zetu za kata na kwa kata zetu za pembeni pembeni ya mji, ni vizuri zaidi. Unajua, mtu anapokuwa mgonjwa kama Muislamu haji msikitini, tena Muislamu ambaye ana miaka 10 hapa Lohumbo, lakini hamjui hata imamu wake ni nani wala hamjui shekhe wake ni nani. Siku imamu ukisikia bwana kuna Muislamu fulani hivi anaumwa, hata ukisikia kwa bahati mbaya tu unakuja unawatoa wenzako, jamani, nimesikia kuna bwana mmoja pale Muislamu anaumwa, twendeni tukamuone. Anaona tu ghafla, hodi hodi, karibu. Kwanza atashangaa, ataona kanzu, kofia, kuna nini? Wazo la kwanza anasema hawa labda wamesikia labda nimekufa, mbona wanakuja ni hawajaja hata siku moja. Mnakwenda pale mnasema naye, bwana, tumekuja kuona ndugu yetu, tulisikia unaumwa, tukaona tuje tukuone. Mara hapo Al-Fatiha, dua, mnamwombea na dua. Mkiondoka pale atabakia anajiuliza mara 20. Mungu akimpa nguvu tu Ijumaa ya kwanza nguvu yake lazima mtamwona wapi? Msikitini. Kwa ni mambo madogo madogo ndio ni fadhila ambayo sisi tunaona ana gharama kubwa, kumbe hana gharama yoyote. Ni tabia njema za Uislamu na Waislamu wakati ule ndio imesababisha leo duniani kwa kuwe na mabilioni ya Waislamu. Ni kwa sababu ya tabia njema na kuwajali watu. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Imamu wangu Sheikh Shomvi na baraza la mashehe mko hapa, Sheikh Hamisi akija, najua mtampa mrejesho wa haya tunayozungumza, na mumfikishie kwamba katika ukaguzi wangu wa hali ya baraza, uhai wa baraza, ndio picha nyingine kwamba kukagua uhai nini wa baraza, uhai wa baraza upo kwenye nafsi za viongozi waliochaguliwa msikitini. Uhai wa baraza upo kwenye kamati ya msikiti, na kamati yenyewe ni gonjwa kabisa. Ukija kata ni hivyo hivyo. Sasa unaposema uhai wa baraza ni nyinyi viongozi. Baraza lipi la Waislamu? Nyinyi kama viongozi wa baraza Hao Waislamu mnaowaongoza mnasimamia wakoje na baraza na nyinyi mkoje na wao? Naomba hili jambo mlifuatilie sana, mlifuatilie kuhakikisha Waislamu wote waliopo katika eneo hili wafahamike. Inakuwaje mtu akihamia hapa, si lazima aende kwenye serikali za mitaa kujitambulisha? Mimi ni mgeni, ninakaa kwa ubalozi wa fulani. Kwa nini Waislamu wanakuja kimya kimya, wanaondoka kimya kimya, hawajulikani? Kwa hiyo uhai wa baraza ni uhai wa waumini kutambua misikiti yao na kutambua viongozi wao. Nyinyi mjifahari kupitia wao na wao wajifahari kupitia nyinyi. Kwa pamoja Lohumbo itarudi kwenye picha ile tulikuwa tukiiona. Lohumbo, inawezekana nyinyi Waislamu ndio mnafanya hata Mungu aipoteze mvua hapa. Mtakuwa nimekosea?
Sahihi, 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 uko sahihi.
Mtakuwa nimekosea? Hebu tujipange sawa. Mwenyezi Mungu alikwisha ahidi, alisema inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba wale vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Lugha inasema auliya Allah, mawalii wa nani? Mwenyezi Mungu. Ina maana ni vipenzi. Auliya ni vipenzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. La khawfun alaihim, hawatokuwa na hofu ya kudumu, wala hum yahzanun, wala hawezi kupata huzuni ya nini? Ya kudumu. Ukihuzunika tu jambo utarudi kumtaja Allah. Allah, hivi wewe Muislamu na wale wanaingia makanisani na wasiokuwa na dini, hivi vipenzi wa Mwenyezi Mungu watakuwa ni watu gani? Na hapa kuna Muislamu, hapa kuna Mkristo, hapa kuna mpagani. Sasa auliya Allah atakuwa ni nani hapa? Muislamu. Sasa Mungu ameshasema vipenzi wa Mwenyezi Mungu hawawezi kupatwa na nini? Na huzuni, wala hawezi kupatwa na nini? Na hofu. Nimekaa hapa kimya muda mrefu, kila anayekuja hapa nilikuwa sikia wazee wanazungumzia majaluba, nimekwenda kule, utafuta sio jaluba langu bwana. Kila mmoja. Kwa nini Muislamu useme hivyo? Tunakosa lugha, yani wewe unakosa kipenzi, unakosa lugha kuongea na unayempenda akakusikiliza. Mzee Shoni.
Naam, naam, naam.
Hapana, unajua sisi Waislamu, mimi na huwa nathubutu kusema kwamba tuna mchango mkubwa wa uharibifu wa mazingira nini ya dunia, kwa sababu mwongozo tunao, lakini hatutaki kufanyia kazi. Tunajilazimisha kuugua hali ya kuwa dawa tunayo. Yaani tulivyo Waislamu kwa Mwenyezi Mungu ni sasa na mtu aliyeugua malaria, paketi hizo za mseto anazo, kunywa hanywi. Umekunywa dawa hii, nimekunywa, unachukua na dawa nifanye umekunywa, unasikia chini ya nini ya uvungu. Hali ya kuwa dawa kuponya unayo. Sasa sisi kama Waislamu si watu wa hofu katika ardhi hii, wala sio watu huzuni katika ardhi hii. Tujenge mtandao wa kutambua Waislamu wetu na tuhakikishe tunafanya kampeni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ya kuwafanya warejee, wajihisi kwamba chombo chao ni BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambalo lina viongozi wengi, mashehe wengi, walimu wengi, watu chungu mzima. Kwa hiyo naomba la kwanza hilo tujitahidi kufanya jambo hilo.
Inshallah.
Tunakagua uhai wa baraza. Tunataka baraza letu lirudi. Leo hii viongozi wa vyama vya siasa vimeanzishwa juzi juzi hapa, wamekuwa maarufu sana, wana heshima sana. Halafu nyinyi viongozi wa dini mpo enzi na enzi, sio maarufu wala hamjulikani. Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, na hapo kuna tarafa, katibu tarafa, sivyo? Sivyo? Na kuna OCS yupo. Sasa OCS ndio level hiyo. Unatambulika jamii kwamba wewe una uwezo wa kusema chochote ukasikika. Unaona? Kwa nini na wewe ni kiongozi wa BAKWATA? Nataka tujitambue. Sasa sema Mheshimiwa Mufti, jitambue, Hatua pili, badilika. Inayofuata nini? Wacha mazoea. Tuanzie kwenye mazoea, tuje kwenye kubadilika, ndio tutafanya nini? Tutajitambua. Maana si ajabu la mwanzo likawa la mwisho na la mwisho likaja likawa ni la mwanzo. Sasa mimi nianze, acha mazoea ili ubadilike, kisha ufanye nini? Ujitambue. Mazoea tulionayo yanatakiwa yaachwe. Kila mmoja akae katika nafasi yake, na lazima anaonekana huyu ni kiongozi. Sisi wenyewe kama Waislamu tutambue kwamba huyu ndio kiongozi wetu. Achana na yale mambo bwana, huyu nilishiriki mimi kwenye posa mama yake huyu, mama yake bado kabinti binti kale, nikapeleka mimi posa, ndio nimekuja kuzaliwa, alafu eti leo hii mzee wangu kama huyu anione mimi bado nimesimama, alafu huyu naye ndio kiongozi wangu. Tuache mazoea hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa utume, amekuta kuna watu wakubwa, amefikishia dawa, wamesilimu watu wengi waliokuwa wakubwa, wadogo, vijana mpaka lakini walimheshimu. Tujenge taratibu za nini? Za kuheshimiana. Tuanze na ile tabia ya kuacha mazoea. Mimi ninaanza na slogan ya Mufti, kuanzia juu, kuanzia nini? Chini, kupanda wapi? Juu. Kinachotusumbua katika fikra zetu za uongozi wetu ni yale nini? Mazoea, kwamba ikifika miaka 5 huwa kuna uchaguzi wa BAKWATA, na katika uchaguzi mtu huu kiongozi mpaka kwanza ujaze nini? Fomu. Ukishajaza fomu basi unaitwa mwenyekiti, unaitwa katibu, unaitwa mjumbe. Kinachoendelea hapo hakuna nini. Mimi ni mjumbe wa kata, mimi ni kiongozi. Mazoea. Hizi nafasi zetu tuzibadilishe kutoka kwenye ile mazoea ya utawala tulikuwa nayo, turudi kwenye uongozi. Maana utawala na uongozi ni vitu viwili tofauti. Sisi sio watawala, sisi ni viongozi. Lakini mpaka dakika hii kwa ile mazoea sisi tumejiweka kwenye level ya utawala, tumetoka kwenye level ya nini? Ya uongozi. Kwenye Uislamu hakuna utawala, kwenye Uislamu kuna nini? Kuna uongozi. Sasa yale mazoea tuachane nayo. Tukishaachana na mazoea yale, mtu kakaa utafakari, mimi kama mwenyekiti, kama katibu, wajibu wangu ni nini? Umezoea tu asubuhi ukiamka huonekana huonana na mwenyekiti wako mpaka katibu, una habari kule mjini, maana yule mwenyekiti ametupigia simu eti Jumatano twende, eti Jumatano twende. Mazoea hayo, yaani sio kwa ule wajibu. Mwenyekiti na katibu inawezekana wanakutana kwa utaratibu huo, lakini kwamba kama ofisi ilivyo ofisi ya tarafa kwamba ipo na inatoa huduma, Waislamu wanakuja kwenye ile ofisi, wanakuja kukuta viongozi wao wapo. Ili jambo mazoea hayo hatuna. Pale Mufti Simba tulipojenga ofisi ya msikiti, watu walishangaa, eti msikiti na wenyewe wanajenga ofisi. Yaani mazoea hayo. Kwa hiyo tumezoea tukiingia msikitini humu, Mzee Shombe alitisha kikao cha kamati baada ya asiri, tunaanza kuzozana hela ya machinjio mpaka inafika magharibi. Waumini wanakuja wanatukuta si bado tunalumbana na wewe, zile hela za zamu ile usichukua wewe umezipeleka wapi? Mbona hujaziandikia? Mpaka waumini wanakuja kuta viongozi wamekaa wanazungumzia hela za nini? Za machinjio. Na wewe wiki hilo ulichukua hujaandika, hujawasilisha. Kwa nini? Mtu mgeni anakuja, kiongozi wa serikali anakuja, anataka unane na imamu na Yesu Muislamu, mnafikiria kwa mazingira alivyo anaweza kuja kuingia kukaa hapa? Lazima tujenge nini? Ofisi. Mwenyekiti, katibu, tujenge nini? Ofisi. Kwa kuwa hapa ndio makao makuu ya msikiti, mkijenga tu jengo la vyumba viwili na sebule, huko ofisi ya msikiti, huko ofisi ya kata, kuanzia kuna dhambi? Inahitaji gharama na yenyewe. Wote hapa tuna nyumba zetu, tumechangiwa na nani? Lakini ninaamini tukiwashirikisha Waislamu, tukamwita mtu akaja akatufanyia tathmini ya tofali za kuchoma hizi, Angalau kila mmoja aje na tofali ngapi? Tatu tatu. Mkiwa organize Waislamu vizuri wakaitika, wallahi naamini mnaweza mkapata tofali za kujenga jengo lenye ukubwa kama huu kwa siku hii, kwa siku moja. Tufanye hivyo ili hata huyo katibu tarafa akiwa na jambo la Waislamu anajua ninawakuta mahala fulani. Leo hii mwenyekiti akija kiongozi wa serikali kuja kutafuta wewe anakuta wapi? Na wasio kwa Waislamu wanajua kuna majini. Unamletaje mahala ambapo amani yake inakuwa haipo sawa? Sawa, tubadilike. Sawa, tuache nini mazoea ili tufanye nini? Tubadilike. Na kubadilika ni kuanza kufanya yale mambo ambayo yanaonekana si ya kawaida yafanyike, na uwezekano huo upo. Haiwezekani tujenge jengo zuri la fahari kama hili halafu kiongozi anayeongoza humo awe hana ofisi. Ni jambo ambalo halifai. Tuepukane na mazoea hayo, tuje kwenye mabadiliko, tuje kwenye mabadiliko. Ndio uhai wa nini wa baraza. Kwa hiyo mwakani Mungu akitupa uhai, kama tutaona haya yanafaa na tukafanyia kazi, ninaamini mwakani tukiwa hai, Mungu anaweza akajalia tukaja kuangalia jengo la ofisi limefikia labda hatua ya kupauliwa tu. Inna dhalika ala Allahi yasir, kwamba jambo hili kwa Mwenyezi Mungu jambo jepesi, ni jambo jepesi sana. Na mimi mwenyekiti wa kata na katibu na imamu na baadhi ya mashehe, kwa kuwa dhamira yangu ni kuhitaji nini? Mabadiliko. Hapa sio wanauza zile tofali za kuchoma.
Naam.
Tofali moja kwa huku ni shilingi ngapi?
Shilingi 100,
Shilingi 100. 100,000 ni tofali ngapi?
1000.
Basi mimi nitaanza mimi mwenyewe na tofali ngapi? 1,000. Ili tufanye nini?
Takbir.
Ofisi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sawa.
Takbir.
Tofali 1,000 ambazo sasa sana shilingi 100,000. Hiyo ni kwa ajili ya kuwawekea wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki. Sawa?
Sawa.
Mimi ninaanzisha hilo. Lipokeeni na mlianzia kampeni. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tuna ofisi. Wakati mnafikiria mwezi wa Ramadhani kuhamia huko, wakati huo huo mwezi wa Ramadhani inakumbana na ile amshamsha wa Uislamu hapa katikati, mshaanza harakati za kuwasemesha semesha, kuwavutavuta, wakati mnaezua haya mabati ya jengo hili la boma la msikiti, wakati huo mnajenga na msingi wa nini? Wa ofisi. Hilo jambo linawezekana. Na hata kama Mungu utanichukua, siwajua shehe, kuna ule mtindo wa nini wa rambirambi shehe. Nikifa ikija ile rambirambi ile simetoka kwa ajili yangu, kata 100,000 lete huku. Ndio dhamira yangu hiyo. Hiyo ndio dhamira yangu. Sawa?
Naam.
Lakini naomba mtafuteni mtu aje awafanyie kamchoro kazuri kasikuwa na gharama yoyote, mjenge ofisi. Wanapita hapa watu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ofisi ya kata nini ya Lohumbo. Kwa hiyo mtamwona wakati tarafa atakuja hapa na heshima mtakuwa nayo. Ukienda mahala kwenye kikao anaona kabisa, shekhe amekuja, amewahi kunikaribisha kwenye ofisi yake. Sawa, utapata heshima. Mwenyekiti, katibu, mtapata nini? Heshima. Tulizungumza siku ile kwenye mkutano wa kwanza wa wilaya, tunapokwenda sisi mashehe na wale maskofu, ni nani anayefahamika na kupata ile kupewa umuhimu kwanza kati ya shekhe na mchungaji? Nani anaonekana kiongozi wa dini? Tuseme kweli,
Mchungaji.
si kweli?
Naam.
Hata wewe Shekhe Shomvi umekaa pale ni kiongozi tena mwenye mamlaka ya watu wengi kuliko mchungaji wa kanisa mmoja, lakini anakuja mwenzako mwenye kanisa la watu 20 tu, na wewe unamuona kama ni kiongozi, kaja na unasimama kumpokea.
Naam. Naam.
Hizi tabia tuache mazoea ili tubadilike.
Naam.
Tubadilike. Yaani ukienda mahala Sheikh Shomvi, watu waone kiongozi wa Islamu amefika.
Naam.
Ukifahamika hivyo ndio hata kama litokea jambo la aina yote, ukienda pale kwa OSS, mkuu wa kituo, ukifika pale, shekhe, unasemaje? Nimekuja kuna jambo fulani fulani fulani, basi tena tatizo. Maana gani? Utapata ushirikiano wa haraka. Wenzetu wanakwenda utafutia kama vile nini, wanaingia kwa watoto zao kwenye makanisa, wanatoka kwenye makanisa wanakwenda kwenye ofisi za serikali, utafutia kama vile kwa watoto wao, wanaingia na kutoka, anasema, anaamrisha. Sisi hatuna fursa hiyo. Kwa nini? Tubadilike. Huu ni muda wa mabadiliko katika kuimarisha uhai wa baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tubadilike ili tufikie katika level inayotakiwa. Nafikiri ndio tumeelewana vizuri. Tutaomba na dua hapa ili ofisi ya Lohumbo ijengwe ya kata. Tutaomba na dua hapa, lakini tofali zangu mimi ninaahidi kwa Mwenyezi Mungu anipe uhai, nitatoa shilingi 100,000 kwa ajili ya tofali 1,000 zitakazojenga, na hata kama nikifa cha zaidi nimeshampa dhima hiyo kwenye rambirambi zangu bwana, Na katibu wa mkoa akasikia kwenye kale kama kutakuwa kuna karambirambi ka mkoa, basi msiwakabidhi, watakula. Kumbukeni nilitoa ahadi, kama nitakuwa sijatoa ahadi mlete hapa ili tuwe tumemalizana jambo hili. Lakini nahitaji katika mabadiliko haya tuwe na ofisi. Lakini jambo lingine ndugu zangu, tusipobadilika tutakosa kauli kama ilivyotangulia. Mufti akisema kule, rais anasikia. Sawa? Sheikh wa mkoa akisema kule, mkuu wa mkoa anasikia. RPC anasikia. Sheikh wa wilaya akisema kule, OCD anasikia. Na sisi wakuu wa vituo huko tuseme na sikie, chombo hichi ni kikubwa. Chombo hichi ni kikubwa. Haiwezekani viongozi wake wawe duni wakati chombo ni kikubwa, haiwezekani. Tunatakiwa tubadilike, tujiweke sawa katika nafasi zetu. Jambo lingine, niende haraka haraka. Jambo lingine ni kwamba tulizungumza kule mjini, kuna hali ambayo si nzuri katika mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Hili jambo naomba tena nilirudie hapa. Nitakuombeni mashehe wa kata, shekhe atakapokuja kwa kushirikiana na kamati ya msikiti, afisa elimu wa tarafa hii, mratibu elimu tarafa yupo, kupitia katibu tarafa, wekeni azma ya kutembelea mashuleni siku zile za vipindi vya dini, muende mkaongee na walimu wawape fursa ya kuwakusanya watoto wa Kiislamu muweze kusema nao. Wimbi la machafuko duniani limekuwa kubwa, watoto wanalawitiana sana na wanalawitiwa sana. Nipo kwenye kamati moja inaitwa Mtakuwa na kamati ya msaada wa sheria mkoa serikalini huko. Kule kufikia hatua tuna magrupu yetu huwa zinarushwa picha, video za matukio hayo. Mmoja kati ya mambo ambayo juzi juzi hapa tumerushiwa, tumeona walimu wamewakusanya watoto waliogundua kwamba wana mchezo huo, wakawakusanya. Sema wewe huwa unaikalia nani? Mimi huwa na nani na fulani, na mimi ananifanya fulani, na mimi namfanya fulani, na huwa anafanya fulani, wanajitaja. Na bahati mbaya zaidi ya asilimia kubwa majina yale yalikuwa ni majina yetu. Inasikitisha sana. Tujitahidi, ni sehemu ya kuisaidia serikali, lakini pia ni pamoja na kujisaidia sisi wenyewe. Tusirudi nyuma.
Mnaposikia serikali inapiga kelele juu ya jambo fulani, wao wanajua mambo mengi zaidi kuliko sisi. Na ukiona serikali imetoa tamko likarushwa hadharani, hilo sio siri. Wanalianziaga kwanza wapi? Chini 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 mpaka wanalipata, wanakuja wanalisema. Mkisikia serikali imesema kitu, wanaonya kitu, basi lazima na sisi hiyo ndio nini kauli yetu. Ila wakiamrisha tu mambo ya kuanzisha viwanda vingi vya bia, hiyo hapana. Hatuna haja sisi ya kusupport jambo kama hilo. Lakini kupiga vita ushoga, kupiga vita si hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tushirikiane na serikali. Na twende mashuleni tukaone vijana wetu, tukaseme nao. Serikali yenyewe inatambua thamani yetu, lakini sisi wenyewe hatutambui, hatujitambui. Mwaka gani, si mwaka juzi, kuna shule moja kwenye kata hii. Kwenye kata hii liliibuka wimbi la watu watoto sio kupandisha majini. Si mnakumbuka?
Naam.
Kupandisha majini, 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 na majini hayo ikaonekana hakuna sababishaji la rusha majini hayo ni nani? Waislamu. Akaingizwa hatiani mmoja kati ya maustadhi si nini? Si mnakumbuka?
Sawa sawa.
Nilipigiwa simu kule na mkuu wa wilaya, shehe, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa, nafasi nyingine wazee.
Naam.
Ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa. Nikapigiwa simu na Yasinta, bwana, huko Lohumbo Didia kuna shida kubwa, watoto hawasomi, kuna shida majini si majini, kelele tu. Nilikuwa nimetingwa mimi na mambo. Nikamtuma Sheikh Masudi, ndio aliyekuja huku. Na Sheikh Masudi katika kuja huku alifuatilia fuatilia akaja kugundua kuna kamchezo, kuna mchungaji mmoja mlokole aliyoandaa mazingira hayo ya kutaka kuwafanya Waislamu waonekane ni watu wabaya. Vitu vya namna hii. Kwa hiyo tusijirudishe nyuma, tubadilike. Na kuombeni sana tufanye nini? Tubadilike. Tuhakikishe kila ambapo tunahitajika tuingize unyayo wetu, tuingize kwa gharama yoyote, kwa taarifa, bila taarifa, zifanye nini? Tushiriki. Haya ni katika mambo ambayo natakiwa tufanye nini? Tuyafanyie mabadiliko. Lakini pia upendo, ushirikiano kwa viongozi. Tupendane na tushirikiane, na tuwapende waumini wetu na tushirikiane nao, watatupa ushirikiano. Hili tusiliache. Tunaweza kuwa tunahangaika na maisha duni, tunahangaika na udhalili, kumbe udhalili haupo, ni kwa sababu tu ya ule ubinafsi kwamba sisi ni sisi, wao ni wao, ndio maana shida inakuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, viongozi wenzangu, ninaomba tushirikiane katika mambo yote. Mimi ninaahidi nitatoa ushirikiano kwenu, kila ambalo mtakaloona litahitaji kauli yangu, litahitaji msukumo wangu, kwa kufuata njia vile vile, sawa, kwa kufuata taratibu vile vile, si kwa kutoa fursa hii na mwenyekiti umenifahamu na katibu kanifahamu, mzee Shomi tunafahamiana muda mrefu, basi kwa fursa hiyo tu ndio aje moja kwa moja, bwana shehe upo wewe, nakuja bwana, bwana kuna moja mbili tatu. Sitaki kuwasaliti kina mzee leo. Naomba twende kwa kufuata nini mkondo mle mle anapopita maji ndio nasipite humo humo. Ngazi ya msikiti jamani, ya kata kuna moja mbili tatu. Nilikuwa nafikiri labda tulipandishe maana fulani. Sawa, mnaona kina mzee Alei nao watapima uzito wa jambo hilo na wepesi wa jambo hilo. Hili liishie hapa hapa, au hapana, hili ngoja tuongezee na nguvu kidogo, watakuja kwetu. Lakini tuende kufuata nini? Utaratibu. Tufuate taratibu. Viongozi wa msikiti tujue juu yetu ipo kata, na kata jue juu yao ipo nini wilaya, na wilaya jue juu yao ipo nini mkoa, na mkoa juu yao kuna nini, kuna makao makuu. Twende kwa kufuata utaratibu huo. Na niombe wilaya katika zile harakati za masuala ya kimaendeleo na masuala ya uchumi, naomba msisitize sana jambo hili la uchumi, watu kujitegemea. Lisisitizeni sana jambo hili na muwape ushirikiano, na wala msiwaziwie, wapeni nguvu wafanikiwe. Na kata msiziwie misikiti kufanya mambo ya maendeleo, wapeni nini nguvu, ili mradi wote tu tuna kauli moja.
Na kushirikiana. Kuna msikiti fulani mahala fulani unahitaji mlango, misikiti yote ya kata hii tunachangishana. Inawezekana mlango kwa ni shilingi 100,000, lakini kwa waliopo hapo 100,000 ikawa ni nyingi. Lakini hii kata yako mwenyekiti ina misikiti mingapi?
9.
Ina misikiti 9. Hiyo 100,000 kwa mfano, tukiwa tunao mtindo wa kusaidiana katika mambo ya kheri, hii 100,000 tukigawa kwa misikiti 9 ni shilingi ngapi ngapi?
11.
Tuachie wale nani wa pale wenyeji wao jitafutie shilingi 20,000. Sawa? Hizi zingine hapa shilingi 10,000, 10,000, 10,000, tutashindwa kuboresha mambo yetu. Tujenge utamaduni huo, naamini tutafika. Tukisha acha mazoea tukabadilika, tutajitambua. Mufti amesema jitambue. Hiyo inahitaji kwa watu wazito wenye mtazamo. Lakini sisi tuanzie nini kwanza? Kuacha nini? Mazoea. Ukishaacha ile mazoea, itakujia picha nini ya kujitambua. Mimi nilikuwa nalewa sana, sasa mpaka nimeshakuwa na mke na watoto bado nilewe tu bwana. Si unajitambua? Unafanya nini? Mabadiliko. Na mambo ulevi unafanya nini? Unaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, kwa kifupi mimi yangu ni hayo. Nimefurahi, nimeshukuru kuwaona. Ninaombea kwa Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kusimamia jambo hili la kheri. Ling'ang'anieni, lishikeni kwa mikono miwili mpaka Mwenyezi Mungu aje atutoe katika mgongo wa ardhi. Wewe mwenyekiti ukiwa mwenyekiti, katibu akiwa katibu, imamu, unafia katika kheri ya Mwenyezi Mungu. Kwa inshallah mimi yangu yalikuwa ni hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Inafurahisha na kushukuru vile vile. Unapochokozwa kasema jambo kubwa sana hapa, kakumbushia slogan wanasema ya Mufti, badilika, acha mazoea na ujitambue. Yeye leo katugusa, kagusa maeneo yake muhimu. Eneo lake moja muhimu ni kuona zile kazi zetu, mambo yetu katika maeneo yanaratibiwa, yanapata kumbukumbu. Na kumbukumbu utaziweka wapi? Lazima tuwe na ofisi. Leo tuna ushahidi wa kutosha. Tumekuwa viongozi toka huko nyuma, makatibu wamepita wengi, uongozi umepita mwingi. Nani anaweza kuleta faili la mwaka 70 hapa? Nani anaweza kuleta faili la mwaka juzi tu? Ndio maana aliyoigusa mwenyekiti, tuwe na ofisi, na hili ni agizo la kila kata, ndio itakuwa somo letu. Tutaanza na ofisi. Yeye kamaliza, lakini na hakika na mimi nafata shilingi 50,000 kwa tofali ngapi?
500.
Takbir. Takbir.
Na humu tusiondoke, kila mmoja atamke. Kama kufiwa tumeshafiwa, kama wake tunao, tunaotaka kuongeza wake tumo, lakini kila mmoja ataondoka leo hapa. Katibu utaondoka na listi ikianzia mwenyekiti tofali zake na mimi na namba za simu. Kila mmoja tuazimie Ramadhani hii mpaka inakusha siku ya Idi. Shekhe tunamuita kuja kuweka jiwe la msingi wa ofisi. Semeni takbir.
Allah.
Na hili tutalifanya kuhamasisha katika kamati, katika ziara yetu yote tunaokuja, tuhakikishe tunakuwa na ofisi. Ofisi tunazijua maana yake, hakuna mgeni hapa. Kila mmoja anakwenda kwa ofisi ya kata, nakwenda kwa katibu kata huko.
Kijijini kwa Wananzengo zipo ofisi. Na kasema hivyo, ina tafsiri nyingi kwa nini tunajenga ofisi. Hata kitabu cha wageni tumemletea humu, lakini ilikuwa tumfikishie wapi? Ofisini. Asaini pale, baada ya saini tunampa ratiba, anakutana na viongozi. Nilikuwa nanong'ona na imamu, bahati na Mwenyezi Mungu kamfungua mwenyekiti kabla yeye. Imamu ikamwambia, unaonaje maeneo yetu tukajenga ofisi, ofisi ya msikiti, ofisi yetu ya kata, ukumbi wa mikutano yetu, ofisi za kina mama, ofisi za vijana. Uwe wa kwanza, yani hii ndio iwe kata ya kwanza yenye mambo ya matukio ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia kuyafanya. Kwa hiyo hili lingine, katibu, nenda kwa kila mmoja unanong'ona hapo, na wake wengine kwa sauti yetu. Haya, tuanzie na mwenyekiti.
52,000, 52,000 kwa 500.
Mjumba hapo, baba. Nani? Unajua karani akishika kalamu hata babake anaweza kuuliza jina nani? Ndio tabu ya makarani. Asiongezeke.
Mwenyekiti, samahani, si nani tunazo hizi.
Kenchi.
Yaani hapa ni kujenga boma tu, kenchi na mabati hapo.
Kisha
Hatuwezi kushindwa.
Hapa ni tofali tu na simenti.
Ni tofali tu, kenchi zipo, mabati yapo.
Na simenti. Tofali na simenti.
Mungu atatufanyia wepesi tu.
Mzee Shumbi atakuja, akija mjini huko atapiga video.
Ah, sio lazima hapa, wao wenyewe wataangalia kwa mujibu wa eneo lao.
Wao wapi atafanya Sisi watakuja.
Mabati yapo, kenchi zipo. Kwa hiyo ni tofali tu.
Na ahidi tukirudi hapa, kuna kijana wetu mchoraji mzuri, yeye alijitolea ofisi yake kucholea majengo yote ya misikiti inayohusu dini, anacholea bure. Kilio kina mwenyewe bwana. Viongozi ndio tunaanza. Na watu ukirudi tena huko Uswahilini huko kila siku tunawapa, lakini watu
Zaidi.
Leo.
Ah, basi mheshimiwa tuna
Halo. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi inshallah maana kwenye tukio tutamsemesha baadaye inshallah.
Jembe.
Mzee Shumbi, yo wai hapa.
Naam mzee. Nipo mzee, nipo.
Basi moja kwa moja tu mwenyekiti. Weka tuweka nayo tu, haina shida.
Niende nao.
Uiweke tu na leni yake.
Hii nani ina
Wewe inachanikaga tu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Al-Fatiha.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa adhabal marad. Allahumma arzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tujumuika pamoja na viongozi wa ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya. Huu ndio msikiti wetu mpya. Ndani kuna sehemu mbili tatu, kuna sehemu ya store, kuna sehemu ya kusali kina mama, kuna sehemu ya vyoo. Basi ndio nadhani kwa kifupi ni hivyo, tunaweza tukaingia ndani kwa ajili ya kwenda kufanya ukaguzi inshallah. Itakuwa tunahifadhi vitu hapa.
Sawa sawa sawa.
Labda khatibu anapita hivi, naam, barabara ndivyo itakavyokuwa.
Sio ile khatibu anayekuja anakuja na bwana, kuna zile mimba zingine wanaweka mtu anakaa kwenye mambao hapa hivi.
Ndio, hapana.
Sawa.
Hata shekhe alipokuja, shekhe wa wilaya, wakati ndio tumeanza kujenga, basi alikuja akatoa ushauri hivyo kwamba hapa tuweke ukuta, tusahau hivyo na kuweka ngazi hapa kupandia.
Ngazi ya mtu apande.
Na
Sawa.
hapa vile vile atatumika kama store na vile vile mlango wa dharura, mlango wa dharura ambao mtu anaweza akapita hapa moja kwa moja. Kuna ngazi
Sawa.
ngazi.
Sawa. Sawa.
Na Ripoti hapa tumejaa mabomba hapa kwa ajili ya kutawadhia. Mtu akiingia msalani akitoka anakuja kuchukua nani hapa, kisha anaingia ndani.
Anakuja anashika ubomba. Sawa sawa.
Haya, lengo na madhumuni ni chumba cha kuoshea maiti.
Sawa
Hapa ikitokea faradhi, basi hapa ni mahala papo
sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
nafikiri shekhe ndio hivyo. Utaratibu mwingine kwa kuwa bado tunatarajia hapa ndio tutatengeneza mashimo yale
Ndio. Mashine.
na huko mwisho wake ni pale waliposimama kule.
Aliposimama kuchukua eneo lote la nyumba hii na huku.
Yote yote yote, nyumba yote na ni eneo kubwa.
Sawa sawa.
Twende tukaangalia
Ndio.
hapo wetu amekuja saizi ya ukuta ule unapanuka hivi. Unaona, unakwenda hivi. Hapa tulichukua jumla ya viwanja vinne tulinunua kwa watu wanne.
Kutokea hapa mpaka mwisho.
Naam, ilikuwa viwanja hivi vinne,
Sawa sawa.
tukaunga kikawa kimoja. Ndio kazi ndio hii.
Jambo kubwa.
Sawa sawa.
Naupongezeni kwa kweli. Jambo kubwa sana ya maendeleo
Na hapa tuna vyoo vyetu vya dharura vya matumizi ya sasa hivi.
ya dharura.
Kama tulivyojenga msikiti ule pale wa muda, basi na vyoo vya kutumia vipo.
Sawa.
Kuna baba viko hapa viwili na kuna mama kipo hapo sehemu yao.
Na hapa ndio itakapokuwa makao makuu ya kata Kibakwata, msikiti huu.
Naam, ndivyo ilivyo. Naam, ndivyo ilivyo. Naam.
Wajumbe wengine tujipange hapa kwa ajili ya
Kama ilivyo kule. Hapa ndio
Ila huku kwa kuwa kina baba mara nyingi wao wana operate sana kuliko kina mama, mmewavunja.
naam, sawa sawa, ndio nataka tuongeze.
Na sasa hapa kuna jinsi.
Shekhe aliyokuja, shekhe wa wilaya, alishauri kwamba hapa tu tuongeze nini choo kingine hapa, lakini sasa tutaona tukiongeza choo hapa, sehemu ya kuchukua udhu tena itapungua sana.
Choo kushika udhu.
Unaona, tukaona basi kwa kuwa tulikuwa tumeanza hivi, basi tuendelee.
Au kama ingewezekana
Naam, naam,
mlango ungefungwa, sawa, ukatobolewa mlango hapa.
naam, naam, naam,
Kwa hiyo kwa chumba 1, 2, 3, 4, 5, 6, alafu sehemu ya udhu ikawa ni hapo nje, kama haitoathirika.
sawa sawa sawa, naam, kwa nje, sawa sawa, kama itawezekana basi inshallah tutalisikia hilo mara. Yamewezekana kufikia hatua hii ni kwa sababu ya umoja na ushirikiano.
Ndio, sawa sawa.
Tungekuwa tuko mbalimbali hivi tumeachana, tuna mwanya, tusingeweza kufanya kazi hii.
Sawa sawa.
Na kazi hii baada ya sisi tukikaa tukaratibu, tukapanga mipangilio, tukamkabidhi mwenyekiti wetu wa kata, ndio kawa amesimamia jambo lote hili hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeye akifika mahala fulani nimekwama hivi, tunakaa tunaitana, tunatengeneza, tunamkabidhi, basi tumekwenda mpaka tumefikia hapa.
Sawa sawa.
Naona taarifa fupi nzuri sana.
Hilo ndio kubwa na ndio faida ya umoja na ndio faida ya ushirikiano. Nilitaka nihoji kuanzia kule, uliniambia tuingie huku nikaa lakini nataka niwapongeze sababu mpaka mmefikia hatua hii na mko pamoja, maana penye mazingira haya bila shaka kuna fedha, na fedha ndio mtihani wetu mkubwa.
Yeah. Naam. Naam.
Ukija kuzingatia fedha ililipwa fidia, Ya kupitisha mradi wa reli hapo ingekuwa ni mtihani kubwa, lakini Mwenyezi Mungu amewasimamia.
Naam. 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 Mkubwa sana.
Mmeona la Mungu, njaa zenu mmeweka pembeni, matatizo yenu mmeweka pembeni, mmefanya hili, basi ni jambo jema.
Naam.
Tuna matumaini kwamba mafanikio yatakuwa makubwa na Mwenyezi Mungu aimarishe katika hilo.
Itakuwepo inshallah.
Basi tusomeni Ayatul Kursi moja, lakini kwa sharti tunapofika kwenye ile tamko la mwisho la udhuhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, tulikariri neno hilo mara 70. Ayatul Kursi moja, lakini wala uduhu mara 70. Hata malizia dua. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Bismillahir
الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما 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 وهو
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسر الغمام بوجه الله الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. اللهم سهل لنا كل ما نريد، اللهم سهل لنا كل ما نريد، اللهم سهل لنا كل ما نريد، ونجنا مما نخاف بفضلك لطيف، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
يقول له كن فيكون.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Shekhe, nafikiri tumefika tamati ya ratiba. Tumshukuru sana kiongozi wetu, amjalie kila la heri kupanga shughuli ya kuja kutembelea wilaya yetu, na vile vile tuwapongezeni kwa uitiko, ziara haraka haraka, mahudhurio mazuri na harakati nzuri. Baada ya kusema hayo, nimwachie shukurani azitoe katibu kwa niaba ya baraza. Katibu mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri BAKWATA Mkoa pamoja na wajumbe na viongozi kwa ujumla, awali ya yote tunapenda kutoa shukurani za dhati kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia afya na uhai kama tulivyoipanga siku ya leo na hatimaye tukafanikisha, na tumeifanikisha kweli kweli, kwa sababu katika maeneo yote alhamdulillah tumefika. Lakini vile vile tukushukuruni sana uongozi wetu wa BAKWATA wilaya chini ya mwenyekiti kwa maandalizi mazuri ambayo mmetuandaa. Lakini vile vile shukurani za dhati ni kwa viongozi wa kata ya Lohumbo, ambapo kwa kweli Mmejitahidi sana katika kuyaweka maandalizi ambayo yamekinaisha kiu ya Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wake, kwa sababu ni timu tendaji. Kwa hivyo hata tuliyoyafanya yote yapo katika misingi ambayo tunatekeleza yaliyopo kwa Waislamu, tunawahudumia Waislamu. Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa maandalizi mazuri, na kubwa zaidi malipo mtayapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila jambo sisi tunataraji tu malipo kwa Allah, wala si kwingineko.
Inshallah.
Kwa hivyo tukushukuruni sana na tukuombe mbaki salama na umoja huu pamoja na uaminifu huu mpaka kufikia katika hatua hii ya jengo ambalo kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba limeingiwa na fedha, imeingia mtihani wa fedha ndani yake.
Naam.
Kwa hiyo usimamizi umekuwa mzuri katika huo mtihani mpaka sasa mmefaulu, kwa sababu mpaka jengo lilipofikia hapa alhamdulillah imefaulu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie likamilike na tuweze kuswali ndani yake inshallah.
Inshallah.
Na kubwa zaidi tujitahidi kwa lile ambalo mwenyekiti ameliomba la ofisi ya kata.
Agiza.
Kwa hiyo ofisi ya kata inshallah iweze kupatikana kwa juhudi ambazo zimeanza, lakini na nyinyi muendeleze, kwa sababu huu ndio mwanzo, muendeleze katika kuipigania inshallah ipatikane. Basi baada ya kusema hayo, wabillahi tawfik, hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpaka hivi sasa tumeshapata tofali 3570.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Naam.
Mwenyekiti yupo hapa, katibu, shekhe, naombeni mwanzo piga kampeni za chini chini, mwenye tofali tano msizidharau, ndio nafasi yake.
Naam. Naam. Inshallah. Sawa sawa. Naam.
Kama alivyokuwa akifanya Mtume, kila mmoja alitoa kwa kadri ya nini ya nguvu zake.
Sawa sawa. Uwezo wake, naam, ndio.
Hizi zipo 3000,
570.
zinaweza zikafika hata 6000 hata 7000.
Sawa sawa.
Ni jengo kubwa sana na alhamdulillah mabati yapo, kenchi zipo.
Naam. Basi. Naam.
Mimi naamini tutafaulu. Endeleeni kampeni tu, msidharau.
Hapana shaka inshallah. Hamna taabu. Hamna wasiwasi.
Mwenye 5, mwenye 10, mwenye 20, tufike.
Naam.
Mtu atujulisha tu zitapokuwa zimefikia tofali 5000 6000 namna hii, tunawasiliana na mimi nakuja kamilisha za kwangu.
Imefikia wapi? Naam, naam. Inshallah. Basi vizuri. Vizuri.
Inshallah.
Nashukuruni sana.
Inshallah.
Ni kutokana na muda wenyewe ndio muda wa sala kwanza, na muda vile vile bado nataka kuendelea na safari. Mimi naona tuishie hapa.
Inshallah.
Inshallah inatosha.
Sisi adhuhuri tunasalia
Tinde.
Mtindo inshallah.
Tinde.
Katibu wa kata. Katibu wa kata. Katibu wa kata.